Nkolo Yesu, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi, Nkolo Yesu na bomoi. Nakolanda yo.
Nani akoki komona mpinzoli ya mbisi na kati ya mai soki yo te?
Nakolanda Yesu Nakolemba te kolanda yo.
Il a existé avant même que le Verbe existe.
Oh, alléluia. Alléluia, alléluia, toi Père. Seigneur, nous te disons infiniment merci. Merci pour ces instants de gloire que tu nous as donnés afin de nous approcher de ton trône, Seigneur. Merci parce que tu as tout orchestré afin que ces deux corps soient là, Seigneur. Ces deux corps d'adoration, de louange. Merci parce que tu veux nous faire du bien en ce moment par ta parole. Nous avons tant besoin de toi, Seigneur Jésus. Parle-nous au travers de ces moments. Reproche-nous au travers de ces moments. Nous sommes là, nous voulons t'entendre, Seigneur Jésus. Merci, Père.
Amen. Unaweza shangilia Bwana makofi na vigelegele. Ya. Ile ni yako. Amen, amen. Bila kukawia, kwa jina naitwa Evangeliste Desire Mukani, natoka huko Katanga, Lubumbashi, katika kanisa letu la 34e CADAF, na niko hapa katika kazi ya Mungu, na Mungu alitaka kwamba uisikie neno kutoka kwake kupitia mimi mavumbi bure. Amen, amen. Mimi ni chombo tu bure, usiniangalie mimi, angalia ule anaongea, tumikisha kinywa changu. Amen. Na sikuja peke yangu, nilisindikizwa pia na mke wangu ambaye jina lake Victoria Desire, na mtoto wetu ule, yeye ni mbavu ya mbavu yangu na mfupa wa mfupa wangu. Amen, amen. Angalia mbele mwenye yuko pembeni yako, muangalie bien. Muangalie mbele bien. Umuulize unasirikia nini? Umwambie tena aseme cheka mbele mjina la Yesu. Cheka mbele, he he he. Cheka. Amen, amen. Ah, Yesu ni mwanaume juu ya wanaume wote. Amen, amen. Yeye ndiye anafanya kwamba vijana wazuri kama wewe wakutane tena magharibi ya leo ili kumusifu na kumutukuza. Na kabla ya kuendelea tutajitayarisha mbele kumchapia Bwana makofi na vigelegele. Ngoja nikuoneshe kitu moja. Bien avant ya atuyamutukuza, nitakuonesha neno mbili tatu. Amen, amen. Siku moja Yesu akakamata mpango ya kuingia Yerusalemu kama mfalme. Ile siku hakuingia kama nabii, hapana, wala kama muinjilisti, hapana. Aliingia Yerusalemu kama mfalme wa wafalme. Wababa wakampokelea na shangwe na vigelegele. Vijana kama wewe wakampokelea na shangwe na vigelegele. Wamama wakamshangilia na shangwe na vigelegele. Lakini Wafarisayo wakasema, nyamazisha hawa watu wanatuuzi na makelele. Sikia jibu ya mfalme wa wafalme, anasema hakika kama hao watanyamaza, nitainua majiwe, itapika makofi na vigelegele kwa fasi yenu mwe. Majiwe. Sikia, Yesu alipenda kuongea kwa fumbo hivi. Aseme kama wewe jeune unakatala kumuinua hapa siku ya leo, kisha kuko ule bamuita première dame, na yeye ni Mkristo kama na wewe, ataingia mkanisa kesho, atamchapia Bwana makofi na vigelegele. Alipenda kusema ya kwamba kama wewe unakatala kumshangilia yeye Yesu, kwa Etazini kuko bakolo milliardaire bataingia kesho mkanisa, batamshangilia Yesu mfalme wa falme. Yesu alipenda kusema kama unakatala kumshangilia, kule.
Kwa Angleterre kuko prince na yeye ni Mkristo Pentecostiste kama na wewe. Le kesho ataingia mkanisa, atamshangilia Bwana makofi na vigelegele. Yaani inabidi ujue kwamba hata kama mimi na wewe tunafanya kiburi, hatutaki kumshangilia, kuna wale wanaotupitia masomo, pesa, cheo, heshima, watashangilia pafashi yetu. Na kama unajua ya kwamba uko na deni ya kumshangilia, utasimama. Chapia Bwana makofi, shangilia Bwana. Ya. Zote, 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 zote. Anastahili sifa na utukufu milele na milele. Ay, ay, ay. Merci. Unaweza ikaa. Yesu anasema wakati mtamuinua mwana wa mtu mtajua yeye ni nani. Basi bila ukawia, utaandika kama unataka kuandika. Zaburi ya 148 mstari wa kwanza hadi 12. Unaandika. Na Zaburi ya 150 mstari wake wa 6. Yohana wa Injili sura 4 mstari wa 23 hadi 24. Narudilia mu français, Psaume chapitre 148 verset 1er à 12. Psaume chapitre 150 verset 6. Na ya mwisho l'Évangile de Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Nawaza hatutasoma yote, lakini tutaenda na katakata kwa ajili ya muda. Inabidi leo mtukuze, hauyamtukuza. Tunasoma Psaume chapitre 148 verset 12 mujina la Yesu Kristo. Jeune homme et jeune fille, vieillard, louez l'Éternel. Psaume 150 inasema que tous ceux qui respirent louent l'Éternel et louez l'Éternel. Amen. Mungu akubariki wewe unaheshimu neno. Wengine wanakuwa wanaheshimu ba autorité kama wanapita, lakini wewe unaheshimu neno iko juu ya autorité. Mungu akubariki. Tunamalizia Jean chapitre 4. Jean chapitre 4 verset 23 à 24. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mais l'heure vient et elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Car ce sont là les adorateurs que le Père demande. 24. Dieu est esprit et il faut que ceux qui l'adorent l'adorent en esprit et en vérité. Amen. Shangilia Bwana kwa makofi tu. Leo Mungu alipenda ya kwamba tumusifu na kumtukuza, na kabla ya kumusifu na kumtukuza tusikie neno, sababu kila kitu unasindikizwa na neno. Amen, amen. Na kila kitu kilifanywa pamoja na neno. Na neno ya leo inasema, wala kishina ya leo inasema ya kwamba sifa na maabudu ni nini? Amen, amen. Umuulize mwenzako, sifa na maabudu ni nini? Umuulize, sifa na maabudu ni nini? Unajua, ndani ya makanisa siku ya leo tunaimba sana manyimbo za vita, manyimbo za majaribu, manyimbo za mateso, lakini za sifa hazina nafasi kubwa kama zingine. Tunaweza hubiri mahubiri nahusu mtu atoke mateso, mahubiri nahusu kufukuza mapepo, lakini mahubiri nahusu sifa na maabudu ni chache. Tunaweza omba sana, tunaomba Mungu nisaidie katika shida yangu, lakini maabudu na sifa katika maombi yetu pia ni chache. Na kabla ya kuendelea, inabidi ujue kwamba sifa na maabudu sio neno moja, sio sinonime, lakini ni maneno mbili inayoachana, na kunakuwa diferense kubwa katika maneno hii mbili. Ukijifunza sifa, bana musifu Mungu, Kwa kile alifanya. Amen, amen. On loue Dieu par rapport à ce qu'il a fait. Tuko pamoja? Kuna msifu. Ni kama vile mtu anajenga nyumba, maso anajenga nyumba. Baada ya kumaliza kuijenga ile nyumba, watu wakati wanapita pembeni ya nyumba wanaanza kusifu kazi aliyoifanya. Ah, huyu maso ni engineer mzuri. Pale bana msifu. Amen, amen. Na Mungu naye bana msifu par rapport ya kile alifanya. Aliumba mbingu na nchi, alifanya miujiza mbalimbali, alifanya kwamba wewe na wewe uitwe mtu leo. Yaani Mungu ana bile binye alifanya ndani ya maisha yako, na ndio maana kuna sababu kubwa ya wewe na mimi tumusifu kwa kazi aliyoifanya. Sema amen. Na kuabudu, bana muabudu Mungu kwa kile iko. Donc on adore Dieu par rapport à ce qu'il est. Yeye ni nani? Unakuta kwamba hapa kuko tofauti. Amen, amen. Na yenye inakuwa inasifu Mungu, yenye inaongoza mtu asifu Mungu ni nafsi. Na ndio maana Daudi anasema mon âme, que mon âme loue l'Éternel. Anasema ni nafsi yangu njo itamusifu Mungu. Sababu gani Daudi anasema vile? Sababu ni nafsi, ndani ya nafsi njo mnakuwaka facteur ya souvenir. Amen, amen. Ndani ya nafsi njo mnakuwaka facteur ya kukumbuka, ya kumbukumbu. Pour que umusifu Mungu inabidi mbele ukumbuke kule alikutosha, njo unamusifu. Wakati ile facteur haina ndani ya maisha yako, hakuna siku utamusifu Mungu. Sababu unajua kwamba kile uko ni kwa nguvu yako peke yako. Amen, amen. Kuna kuwa nyama moja, kondoo yenye Daudi alitosha katika kinywa ya simba. Lakini ukifuata Biblia hakuna hata siku moja yenye hii kondoo ilisifu nguvu ya Daudi, sababu kondoo haina na facteur ya souvenir. Amen, amen. Kuna kuwa watu wenye Mungu aliwafanyia miujiza katika maisha yao, katika mafamilia, lakini hawana wakati ya kukumbuka. Kama wangekuwa na facteur ya kumbukumbu, wangekuwa nakumbuka kila wakati na kumsifu Mungu mwenye alifanya kwamba wakuwe vile wako. Umuoneshe mwenzako, umwambie aseme kama uko vile, si kwa nguvu yako wewe. Umwambie. Na wakati mtu anasifu, kuna kwa maposition, anaweza sifu bwima, anaweza cheza, anaweza talala chini, yaani anajiona yeye hana kitu mbele ya Mungu. Na wakati mtu anaabudu, anaweza abudu position ya bwima, wala anapiga magoti, alama ya kunyenyekea mbele ya Mungu peke yake, Mungu abaki kukiti. Amen, amen. Wakati tuliabudu hapa, wengine walikuwa kama bonjo barua benye sisi tunafuata hapa, sababu tu hawajue. Biblia inasema kwamba taifa yangu inapotea kwa kukosa ufahamu. Amen. Tulisema ya kwamba kusifu Mungu ni unaangalia mbele benye aisha fanya mu maisha yako. Ni kama vile kila mwanadamu hapa chini ya jua anapendaka bamusifu, si ndio vile? Vile kisi uko mzuri, unapenda hata leo bakuonesha ma leo uko bien, na inafanya nini? Inafurahisha moyo wako. Kama mtu anavala mzuri, anapendaka bamusifu, ah, chouette bien habillé, anasikia bien. Amen, amen. Mtu kama iko mzuri, anapendaka bamusifu, aseme wewe uko bo wala uko bele, anasikia mzuri. Na Mungu naye mbinguni anapendaka bamusifu kwa yale yenye alifanya na yale anaendelea kufanya kila siku ndani ya maisha yako. Sema amen. Kama tuko pamoja, pepea mbele Bwana. Na sifa ni adrese kwenye Mungu anafichama. Nitavuruga akili yako kiloko hapa kusema kwamba Mungu haikalake mbinguni. Amen, amen. Mungu haiko mbinguni, Mungu haiko angani, haiko hapa chini, haiko kuzimu, lakini Mungu anafichama katika sifa na maabudu. Yaani kama unapenda umuone Mungu, ingia tu ndani ya sifa na maabudu na utapambana na Mungu. Ndio maana napenda kuonesha kwamba siku ya leo labda unakuja na mzigo yako ya shida na matatizo, uingie tu katika kode banaita sifa na maabudu, utamuona Mungu. Na wakati unapambana na Mungu hautarudia vile ulikuya wewe. Kode ya kumuona Mungu ni kuingia tu ndani ya sifa na maabudu, unamuona Mungu. Amen, amen. Biblia inasema notre Dieu siège dans la louange et l'adoration. Amen, amen. Njoo mule kiti yake iko. Yaani kuna watu wanaomtafuta Mungu gauche droite, abajue code. Amen, amen.
Kode yenye Mungu anapenda kuonesha kwamba ili umuone ni kuingia tu ndani ya sifa na maabudu na utamuona. Sema amen. Nani anaweza abudu Mungu wala kumsifu Mungu? Ni kila yeyote anayekuwa na pumzi. Tuko pamoja? Muulize mbele mwenzako, uko na pumzi? Muulize mbele. Sababu wakati tulikuwa na sifu hapa iko sawa vile we hauko na pumzi. Mungu alisema que tout ce qui respire, yeyote anayekuwa na pumzi amusifu nani? Mungu. Yaani kusema kwamba kama hauna pumzi njoo we njoo exception. Donc principe inasema kwamba kila anayekuwa na pumzi amsifu Mungu. Lakini kama hauko na pumzi, kaa kimya, usimsifu Mungu. Yaani wakati batu banasifu Mungu katika kanisa na kumwabudu, na wewe unikala kimya, unapenda kumuonesha Mungu aseme uniue Mungu sababu mimi sikusifu. Amen, amen. Sababu benye abamusifu Mungu ni mamaiti zenye hazina pumzi. Lakini wakati mtu anamusifu inaonyesha kwamba anakuwa na pumzi. Tuko pamoja? Hakuna hata raison moja inaweza kusukuma wewe usimsifu Mungu, haiko. Amen, amen. Kama ni pesa, kuna watu wanaokuwa na pesa kupitia wanamsifu Mungu. Amen, amen. Kama ni masomo, kuna watu walisoma zaidi sana kupitia wanamsifu Mungu. Kama ni kuvala, kuna watu walivala vya ajabu lakini wanamsifu Mungu. Kama ni kuvoyager, kuna watu walimaliza yote dunia, banayua mapei zote na makontina zote, banamsifu Mungu. Yani hakuna kinye kinaweza tuma wewe usimsifu Mungu. Tuko pamoja? Kama ni buzuri, kuna watu wanaokuwa wazuri, ukimtazama unamtukuza Mungu, asema oh Dieu créateur, lakini wanamsifu Mungu. Amen, amen. Muulize mwenzako, nini inaweza kuzuia wewe usimsifu Mungu? Muulize mbele. Hakuna. Tukiangalia hata ndani ya Biblia, kuna watu waliokuwa na mali za ajabu, watu kama wa Solomono. Biblia inasema ya kwamba Salomo alikuwa na hekima ya ajabu, wa kwanza kuhekima, na hakutakuwaka mwenye atakuwa na hekima kama yeye. Salomo kama ni kula chakula, Biblia inasema kwamba par jour alikuwa anakula 32 vaches mfamie yake. Mwe kwenu par jour mnakulaka nini? Ngombe, mbuzi, kuku kila siku. Salomo alikuwa anakula 32 vaches, ngombe 32 banaichinja kurwa yale inakula par jour. Or katika Biblia Salomo alifanya 40 ans de règne. Kamata sa 32 vaches multiplié par 365 jours multiplié par 40, utapata ngapi? Unaona kama kuwa mtu wa mzaa. Amen, amen. Biblia inasema kwamba hakuna mtu mwenye atavalaka mwa hii dunia kama Roi Salomo. Amen, amen. Alikuwa anavala mavazi moya ya ajabu. Hakuna mtu mwenye atakuwaka tajiri mwa hii dunia kama Roi Salomo. Amen, amen. Lakini malgré ile yote ma point fort ya Salomo haikumupatia kiburi. Malgré kuvala mzuri, kula mzuri, kuwa na hekima, kuwa na fedha, lakini wakati ya sifa na maabudu, Salomo alikuwa anapika magoti yake, anamusifu Mungu juu ya miungu. Amen, amen. Nilikuwa nafuata image moya ya rais wenye alikufa hapa dernièrement wa Tanzania, John Magufuli. Amen, amen. Ni rais wa nchi. Yeye ndio anachunga tumapanya tote twa Tanzania, anachunga batu, anachunga fedha, yeye ndio responsable wa Tanzania mzima, hata tubilulu tuko sous responsabilité ya John Magufuli. Lakini wakati anaingia ndani ya kanisa hakuwa anajua kama yeye ni president de la République. Amen, amen. Wakati ya sifa na maabudu alikuwa anaenda kwenye ngoma, anapiga ngoma na anacheza. John Magufuli, president de la République. Mimi na wewe tuko nini wala tuko nani? Mavumbi bure. Amen, amen. Muulize mwenzako tena, mimi na wewe tuko nini wala tuko nani? Umuulize. Kuna watu waliokuwa na pesa, kuna watu waliosoma masomo ya ajabu, kuna watu waliokuwa wazuri, buzuri moyo ya ajabu, kuna watu waliosafiri, lakini wakati ya sifa na maabudu wanasema mimi ni mavumbi tu, Baba mwenyewe anatukuzwa. Amen, amen.
Na wakati haupende kumsifu Mungu na kumtukuza, kuna wakati Mungu anaweza kupiga hata mapigo moja fulani. Nilifika mkanisa moja, niko na hubiri, ilikuwa Likasi kule. Mungu akatabiri kwa ile kanisa kusema kwamba siku ya leo mkamate 5 minutes ya kunipigia tu makofi na kunishangilia. Batu bakasimama wakaanza kumupigia Mungu makofi na kumshangilia. Si ndio sifa ile?
Ndiyo.
Garsomo alikuwa pale anafanya mikono hivi. Mungu akaongeza matabiri, anasema kwamba vile kisi wewe unafanya mikono hivi na kupatia mwezi mzima ya pigo, sasa utarekipere retare yote yenye ulishindwa kunitukuza mie kupepea juu. Ilipita 2 jours, ule garso akapata magonjwa ya mududu kume droite. Tunajua si bote mududu. Kwa basha gonjwa ile magonjwa inatake kidole moya tu. Sasa angalia vile kile garso aliteseka. Garso akaanza kuinua mkono juu usiku na mchana, iko yulu tu hivi. Mkono akashusha, yeye, haleluya, uko mwema baba. Akashusha, yeye. Mungu aseme il faut urécupérer retard yote yenye ulipoteza wakati wengine walitukuza, wewe unafanya mikono yako hivi. Sasa hata drapeau ya Kongo inashukaka, ye na busiku drapeau yake iko yulu. Haleluya. Hautalala sina hakuna mwaya ya kulala. Unaona vile alikuwa analala? Analala hivi na mkono unabakia hivi. Banaweka kitu moya hapa ya kumusekurire. Un mois kiburi yote akafanya nini? Ikakuwa effacé. Angalia kisi alichange ule garçon. Sasa wakati anakuja mkanisa, wakati tu modérateur anapenda aseme tumupepeye Bwana, wakati hayamaliza hata phrase, mikono yake iko yulu. Haleluya. Haleluya. Make discipline moya ya kweli. Umwambie mwenzako sema wewe endelea na kiburi tu, kuna siku yako, umuoneshe. Endelea tu. Unaona hapa ni kwa mama wala kwa papa, ni kwa Mungu anayetawala mbingu na nchi. Kuna watu wanaomsifu Mungu mule mu prison. Ushatembelea mu prison? Ushaenda mule? Inje balikuwa na habakuwa na jali na kumsifu Mungu. Lakini sasa balimutupa mule, Mungu akamupitisha mu répétition ya mwimbo banaimbaka imbaka sana mule sana. Ni mwimbo yao wanarudiliaka tu. Paulo na Sila waliomba, mlango wa gereza ukafunguka. Sasa biko naangalia, biko naomba, sasa biko naimba vile, macho ni kumulango, labda itafunguka. Mungu anasema hii mulango haitafunguka leo hii. Paka unapita muleson, kiburi yote ya kianadamu, kiburi cha uzima kikuwe effacé. Na saa anatoka mule Biblia na maboko. Amen, amen. Ananyoroka. Tuko pamoja? Sifa na maabudu. Sifa na maabudu ndio chakula ya Mungu. Wakati we na mimi tupende kumupatia, tunapenda maendelee kuikala na njaa. Amen, amen. Unajua kuna wengine wana pali ya kusifu mkanisa na kumwabudu Mungu, kazi yao ni kucritiquer. Mtu akicheza hapa, yeye kazi yake ni kucritiquer tu kucheza ya mwenzake. Amen, amen. Na watu wanaocritiquer sifa na maabudu yenye wengine wanafanya, Mungu anawapigaka. Na kamata mfano ya Mikaya, bibi wa Daudi. Amen, amen. Wakati sanduku ya agano ilirudi ndani ya Yerusalemu, Biblia inasema kwamba Daudi akacheza, akamusifu Mungu kwa nguvu yake yote. Yaani alifika muniveau ya madanse yote alimaliza. Amen, amen. Na mule mkucheza cheza, Biblia inasema kwamba hata mavazi yake ikaanguka, akabakia utupu, yani uchi. Tuko pamoja? Sasa bibi yake Mikaya alikuwa ku niveau ya étage ya juu, iko naona vile bwana yake iko nacheza, akaanza critique, sema bwana gani huyu mfalme iko nacheza cheza mbele ya watu hivi, si vitu vya madharau hivi, siko na critique danse. Mumecho ya Mikaya wakati anaona Daudi kucheza, alikuwa anaona mwili wa Daudi, lakini macho ya Mungu alikuwa anatazama roho ya Daudi. Amen, amen. Na ndio maana conclusion ya Mikaya na ya Mungu juu ya danse ya Daudi iliachana. Mungu akaconclure kusema kwamba Daudi ananichezea, lakini Mikaya akaconclure kusema kwamba Daudi ni mpumbavu. Na Mungu akamupiga Mikaya, alikufa bila kuzaa. Tuko pamoja?
Sababu tu alicheka wakati Daudi iko namchezea Mungu wake. Amen, amen. Wakati una mtu anacheza hapa iko namchezea Mungu, yawezekana Mungu atazame roho yake, lakini we sababu ulifuata critique, unaanza mkritike, anacheza mubaya, anacheza mubaya. Amen, amen. Na bengine ulie ba critique banaanza kutazama kama Mikaya, sababu Mikaya aliangalia mwili wa Daudi. Sa dada moya iko anacheza hapa, unifuate mzuri. Amen, amen. Yeye anacheza conscience yake, anajua tu kwamba niko namchezea nani? Mungu wangu. Lakini wewe mwenye uko namwangalia, uko namwangalia je? Amen, amen. Wakati uko nacheza na labda Mungu alimuumba ni munene sana, wakati anafanya majeste tu hivi vitu viko natikisika kule nyuma. Sasa wewe mwenye uko unatazama, unaanza tazama maide zingine, kisha unasema anacheza mubaya. Me Mungu mbinguni anasema huyu anacheza vizuri, sababu Mungu anaangalia pourquoi est-ce que iko nacheza. Amen, amen. Probleme haina kucheza, probleme ni wewe mwenye uko unaangalia, uko unaniona je? Umuulize mwenzako, wakati nachezeaka Mungu unanionaka je? Umuulize. Mungu iko naona namchezea, me wewe unaanza nitamani. Kwa papa mmoja mkanisa moja alikuwa anafaka dada moja akacheza tu, anafasa vile anajijazisha kwa anafasa vile kujazwa. Ya. Wewe utasema ni Roho Mtakatifu, kumbe iko na mtamani ule dada. Anasimama haleluya, haleluya, kumbe iko na mtamani. Wakati fulani anacheza hapa, wewe unamwonakaje? Amen, amen. Mtu mmoja akaniuliza akasema, bona Yesu Kristo hakuna hata verse moja inasema Yesu Kristo alichezaka? Amen, amen. Nikamuuliza, ili upate jibu inabidi mbele ujue Yesu ni nani. Wewe ni mwanadamu mavumbi, Yesu ni Mungu. Amen, amen. Bo mwanadamu ndio anachezeaka Mungu, bo ye Mungu atachezea tena nani? Tuko pamoja? Tunasikiaka historia ya Mobutu alikuwa anachezesha bakambo yetu Saka Yosa, si ndio vile? Eske Mobutu alikuwa anachezea Shaka Yosa? Mobutu alikuwa anachezaka? Me alikuwa na bache? Yesu ni Mungu. Mungu acheze, achezee nani? Mimi na wewe njoo mavumbi tunamchezea Mungu. Amen, amen. Pepea mbele Bwana makofi na vike. Yaani wakati sifa na maabudu inafika, hakuna wakati ya kuangaliana sasa vile batu biko mustade. Unaona ndani ya stade kuna kwa tu 22 joueurs njo iko nacheza. Mais bale bengine ni ba spectateur. Biko tunaangalia vile ballon inaenda, vile narudia. Mais mtu moya, joueur moya akafanya tu erreur pale, ya makritiki na angepashwa cheza hivi. Anapika ballon mubaya sana, angepashwa dribbler hivi. Mais mtu iko kukiti, miko na critique liko mu action. Wewe mwenye unikala pale pakiti, shukuye mbele umontre exemple. Amen, amen. Wakati mtu anachezea Mungu wake hapo, au yeye wapi alimutosha? Wakati Daudi alikuwa akichezea Mungu wake, alikuwa anakumbuka wapi Mungu alimutosha Daudi. Ha. Amen, amen. Kuna Daudi alikuwa ananuka moshi grace yote ile. Katikati yetu hapa kuko watu wenye walikuwa mkaburi. Jana walikuwa wananuka kama Lazaro, lakini Yesu anakuya anamuondoa ndani ya kaburi. Eske utashindwa kabisa kumchezea Mungu? Unasahau kisi ulikuwa unanukaka wewe umaskini? Muulize mwenzako sasa, najua historia yako, muoneshe. Najua historia yako hata pale uko na vimba na vimba na Ulikuwa unanuka wewe jana umaskini, lakini Yesu anakuya anakutosha ndani ya kaburi ya umaskini. Leo uanze kuvimbana vimbana hata mbele ya Yesu. Wewe uko mtu wa kumchezea Mungu, unamtukuza Mungu wewe. Tukifata tu historia yako wewe hauna mtu wa kuikalaka vile mbele ya Mungu wewe. Amen, amen. Mwenye atamchezea mbele Mungu leo apepee Bwana. Leo itakuwa ni madanse. Hakuna vya kuangaliana, hakuna vya kuangaliana. Kila mtu acheze musisteme zake, kila mtu achezee Mungu musisteme zake. Tuko pamoja? Hakuna vya kuangaliana. Kama unapenda vya kuangalia, funga macho. Amen, amen.
Mwambie mwenzako sasa nitacheza hapa, usiniangalie, umuoneshe. Wenzako mkucheza mkuangaliana mikaya juu tu kesho ukritike. Mwenye atakorije madanse leo ni Mungu peke yake. Amen, amen. Hata kama danse yangu ni ya kutikisa paka kichwa hivi, wewe unaniacha tu vile. Natikisa kichwa vile. Mungu yeye mwenyewe anajua. Kama danse yangu ni ya kufanya mkulu hivi, natikisa tu vile, ni danse. Mungu yeye mwenyewe anajua. Namchezea yeye, namchezea yeye. Eh? Ni yeye. Amen, amen. Mungu peke yake tu njoo anayua. Unajua ili sifa na maabudu ikoleye, kitu ya kwanza inabidi tujitakase. Amen, amen. Miili yetu ifanye nini? Iwe safi. Sababu ule mwetuko na sifu na kumwabudu yeye ni safi, mtakatifu mara tatu. Na sie kupitia damu ya Yesu Kristo tukue safi. Unajua batu ba mingi abayuake secret yenye ilituma sifa ya Daudi ikubaliwe na Mungu. Tuko pamoja? Secret ya louange ya David ilikuwa kidari yake ya kamba 10. Amen, amen. Ile nzenze yenye Daudi alikuwa nayo ya 10 cordes ndio ilikuwa secret ya puissance ya louange yake. Amen, amen. Papa soliste, kidari solo yetu iko na kamba ngapi? 6. Unasikia difference? Yetu iko na 6, ya Daudi ilikuwa na 10. Katika ufunuo ni kupenda kusema kwamba kamba 10 ya kidari ya Daudi ni sheria 10 ya Mungu. Amen, amen. Yaani wakati Daudi iko anamchezea Mungu, alikuwa anamchezea chini ya sheria 10 ya Mungu. Alikuwa na woga wa Mungu. Hakuna siku Daudi aliitwa mwimbaji na kaanza fata badada mkartie. Tuko pamoja? Hakuna siku Daudi alikuwa adorateur na tena iko na tumastati twingine tumakamba mukiuno twenye balimpatia kumuonesha kwamba pour que uvume mkongo il faut aka hivi ndio katakusaidia. Hakuna siku. Amen, amen. Alitegemea Mungu peke yake tu. Hakuna siku Daudi alikamata kinywa yake kuanza kuteta watu wengine ijapokuwa yeye ni adorateur. Aliyosema hii kinywa yangu kazi yayo ni kumusifu na kumtukuza Mungu. Haina kutetana tetana pia pia pia. Amen, amen. Hakuna siku Daudi aliteta mtu. Unajua kama mtu iko na kuteta, nifungule parenthèse pale, iko na kufanyia publicité. Amen, amen. Sababu labda hauna na franga ya kwenda ku radio bafanye publicité ujulikane, mais Mungu anautilize paka ule ennemi wako akutetetete tu na jina yako inajulikana mu quartier, jina yako itajulikana.
Hallelujah. Yes.
Ye ni instrument tu ya juu ya kukufanyia wewe publicité ujulikane. Umuoneshe mwenzako aseme endelea kuniteta nijulikane, umwambie wewe endelea tu kuniteta teta nijulikane. Endelee kumteta. Wewe unamuonesha mzuri kabisa. Amen, amen. Hakuna siku Daudi alikuwa muimbaji ne kusengenya sengenya cha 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 cha. Hainako. Unajua mtu mwenye alitengeneza guitare solo alijiretrouver na retard. Alifanya singa 6. Wakati kidari inaanza kupiga yo yenyewe akakuta kwamba bo hakuna tu utukufu. Akakumbuka kwamba David kama aliendelea kutukuza Mungu, secret yake ilikuwa 10 cordes. Njo akakorige na retard akaitengeneza tena kidari basi. Amen, amen. Kidari solo iko na kamba 6, kuchanga 4 ya kidari basi inatoka ngapi? 10. Juu ya kutuonesha tu ya kwamba il faut kodi commandement yote ienee, unaogopa Mungu na wakati utaimba na kucheza Bwana anatukuzwa. Bwana anatukuzwa.
Yes.
Tuko pamoja?
Ndio.
Complémentarité. Amen, amen. Pale alipenda kutufundisha complémentarité. Il faut 6 cordes ya kidari solo plus 4 Inafanya nini? Inaleta utukufu. Yaani kusema wakati tuko na sifu Mungu na kumwabudu, inabidi tujiunge kwa pamoja. Amen, amen.
Amen.
Sauti ya huyu kuchanga ya huyu kuchanga ya huyu, dance na ya huyu, kubikomplete vyote binatosha bombe ya louange na Mungu anatukuka.
Hallelujah. Amen.
Ni kama vile tunaifanya hapa, ni complementarity. Bakutoka huku, bakutoka huku, bakutoka huku, tunachangana na louange ya leo itashangaza Mungu. Hata ba malaika batasema, hata kama tunakuwa tunakusifu Baba, aba nabo aba ni baabudu ba kweli, banajua kusifu na kukuabudu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini siku ya leo kuna waabudu wengine haina hapa, eh? Haina wa kanisa, makanisa zingine kule. Amen, amen. Nakuta batu biko baabudu, baimbaji, lakini mbele ya kwenda ku repetition il faut apite quelque part. Tuko pamoja? Repetition inaanza 16h. Kwa mfano, hapa inaanza saa ngapi? Bon, inaanza 14h. Wewe unatoka kunyumba 12h juste. I 2h du temps unapitaka wapi? Amen, amen. Kukanisa na kwenu kuko distance ya 2h du temps? Ni Masisi? Kwenu ni Masisi? Chini hapa hapa tu. Njoo 2h du temps unapita kukwentare moya kule. Njoo barenda kukugusagusa kwa kope wala kopine wako, mnapapasana papasana. Njoo kwa tu tayari sasa vile ngombe iko nanyonyesha batoto. Mwisho sasa njoo unafika sasa mkanisa, unajazwa roho ya busharati. Unaanza imba se nyere, se nyere. Unajazwa wewe mwenyewe haleluya, se nyere. Seigneur gani? Les trois fois saint ou le Seigneur de l'impudicité? Njoo nakuta mtu ni yeye mwenyewe na mwimbo yake basi. Mwe mulipenda labda mumwakompanye me munabakia. Bo, hakuna onction. Amen, amen. Njoo mnamwacha tu basi nikale basi hata chini basi. Mwisho unasema bona muimbe, amujazwe. Il faut wewe mbele ujazwe ili na sisi tujazwe. Sababu onction iko contagieuse, onction iko contagieuse. Amen, amen. Ile yenye nakubamba wewe njoo itabamba batu yote. Me kama wewe hauna na onction, hao wengine hawataipokea. Onction ni kama courant. Amen, amen. Mtu kama anabamba kusinga ya kura na wewe ukimubamba na unabambia, ule mwingine akimubamba anakamatiwa na ule mwingine akimubamba, donc kura inatembea tembea, njoo onction iko. Wewe mwenyewe uko hapa ku trône de grâce ya Yesu, ukwe connecté pour que bengine bakwe connecté. Amen, amen. Hata hiyo ndoa utaipata namna gani wakati unaacha mwili wako selale? Amen, amen. Mwili ushawacha sasa vile maavoka ya echantillon. Ile maavoka ya echantillon banaiuzaka. Eh? Abayuzake? Bagarso. Nani anaweza uza avoka yenye basha ponda ponda nani? Anyoshe kilole yulu. Basha iponda ponda. Jean anakuya anaponda anaenda. Kasongo anakuya anaponda anaenda, polisi anakuya anaponda, ule mwingine prisonnier alitoka jana mu prison anakuya anaponda. Bo, mwili wako unaiacha hivi saa vile jouet. Mwili ya kumtukuza Mungu unaiacha baiguseguse, kuigusagusa mwili wa kumtukuza Mungu. Avokale banaweka pale. Abayuzake. Mtu wa kuuza sema mama, unitoshe ile ya chini iko mzuri ile. Ingali bien. Ile ya echantillon ya manguruwe. Patia manguruwe kule kule. Amen, amen. Ya manguruwe. Mimi napendaka unajua juu ya nini kalanga likosaka valere? Ni juu ilijiachaka bamukule kule mu desordre kalanga. Mtu tu anavala bien iko na kutafuna mu barabara kalanga. Kalanga shujiheshimie kalanga. Mtu yuko anapita iko anatafuna. Ah, bonjour. Bato nasema ule iko nakula kalanga ule ule. Badala bengine banajiacha sasa vile makalanga. Bado te banajua sema pale aliingia pale bali nani pale nani. Amen, amen. Mimi napendaka mtu mwenye Anafanya mwili wake sa banane. Amen, amen. Ile magro michele. Tuko pamoja? Bale mama banauzisha bitika, unabaonesha sasa nionje mbele mama. Atakuonesha ule atauza njoo ataonja njoo atakula. Naongea kwa fumbo. Amen, amen. Ule mwenye atauza njoo atakula na njoo ataonja. Sio avoka na kalanga. Ngoja nikuoneshe kitu umeona ba garçon, niseme. Ba garçon biko kama vile ba rebelle. Amen, amen. Rebelle anaanza kukamata inchi moya moya, parti après parti. Mpaka vile atafika mu capital Kinshasa. Valeur ya inchi ni nini? Capital. Capital ikishagusiwa basi hakuna mwai tena ya kutosha mtu. Kulikuwa rebelle moya mzee Laurent Desire Kabila. Alikuya kukombola inchi mu utumwa ule alikuwa anajitapatapa wa milele. Kumbe akujua kama wa milele ni Yesu Kristo. Sana kuya ule rebelle alianza kukamata mujini après mujini. Mujini ya kwanza ya kukamata ni Kalemi. Bakamuonesha Mobutu aseme Kalemi est tombé. Mobutu asema oh, ule ni rebelle hatafanya kitu. Hatafanya kitu, iko déterminé kufika mukapitale, hatafanya kitu. Deuxième ville yeye kukamata ni Lubumbashi. Amen, amen. Banamuonesha Lubumbashi na mambo huku, asema hatafanya kitu. Troisième ville wapi? Kisangani. Rebelle iko na avancer petit à petit. Hatafanya kitu. Quatrième ville akukamata Kinshasa. Est-ce que Mobutu alimtosha tena? Sasa alifika Kinshasa, Mobutu alimtosha? Napenda kuonesha kwa fumbo kwamba ule garçon mwenye uko napenda kuikalikala pembeni yake ni kama vile rebelle. Mwili wako njo pays na wewe mwenyewe njo president wa mwili wako. Amen, amen. Tuko pamoja. Wakati garçon anakusogelea, anaanza mbele kugusa kichwa, comment ça va? Njoo asema hatafanya kitu, anagusa Kalemi hatafanya kitu. Kisha anashuka anaenda Lubumbashi hatafanya kitu. Mwisho anaenda Kisangani hatafanya kitu. Mwisho atafika kukapitale, utashindwa kumutosha mkono weye. Akifika kukapitale hatatoka tena pale. Rebelle ya moyo wake mzuri. Akishafika tu capitale c'est fini. Amen, amen. Mais secret wewe kuishi na ule garçon ni rebelle. Nikupatie secret. Secret uishi sa vile mtu mwenye kuwa na COVID-19 2 mètres. Mko naongelea 2 mètres, akasogea na unasogea. Akasogea na donc élément à craindre. Umwambie mwenzako aseme 2 mètres, umwambie. À partir ya leo 2 mètres, unasogelea sogelea sana we. Unajua wakati sifa na mabudu wanaweza ifanya fasi yote. Amen, amen. Haina tupaka munyumba. Nilipenda couple moya yenye ilinifundisha sifa na mabudu. Wakati balikuwa wanatembea, Bwana akamwonyesha mbele bibi yake, sema madame pita mbele yuko mbele yangu. Madame wake akapita mbele. Biko natembea. Sasa madame akajivunja. Yaani akajiregeza. Amen, amen. Njoo iko enda najiregeza. Wapi? Munjie. Sasa papa huku nyuma kwa anabakia, akaanza kumsifu na kumwabudu Mungu. Haleluya. Baba uko mwema baba. Ulinipa chombo nzuri na stahili hii chombo hii. Mama naye iko najivunja tu kule, iko najivunja iko. Mama sema anatukuza Bwana. Yaani sifa ni kumtukuza Mungu fasi yote, kukanisa, kunyumba, hata mushambre mnamtukuza Mungu. Mnasifu na kuabudu. Haleluya, haleluya. Pepea mbele Bwana, chapia Bwana makofi na vigelegele, sababu anastahili sifa na utukufu. Yes. Saa ya sifa haina wakati ya kusikia sikia haya. Amen, amen. Hatukupata roho haya. Kama ni kudanse una danse, kama ni kuruka unaruka, kama ni kulala chini unalala chini. Au muimbie mtu, unamwimbia Mungu. Haya ya nini? Leo hii tutaona batu ya haya na ya bakwena haya. Tunataka danse hapa mpaka wewe utashangaa. Amen, amen. Tudanse. Sio kwa seria. Na mtu iko nafanya sifa na mabudu, iko natafuna na bazoka. Haleluya. Baba, uko ni aventure ni muzaa. Mwingine saa ya sifa na maabudu Kamkono kiko nagusa ku telefone. Njo banamuita. Banamuita anatoka mbele. Niko nakuya. Amen baba. Anakuya. Halo. Nije kule. Utawasema biko namuitia affaire moya franga. Kumbi biko namuitia juu ya kujirenseigner bei ya birai Goma. Juu ya birai njo utoke pale uache masifa na maabudu birai. Sifa na maabudu ni periode ya kumusifu Mungu na kumuheshimisha. Tuma telefone tu tunafunga. Amen amen. Funga ka telefone. Na mwingine kuna toka na telefone, utasema ni telefone moja shere, kumbi ni nguvu za giza baisha ifunga funga mjereti sa vile ilipita kwa operation. Saa ya sifa na maabudu ni saa ya kumtukuza Bwana na kumheshimisha. Chapia Bwana makofi. Anastahili. Niseme pointi ya mwisho, eh? Pointi ya mwisho. Unajua sifa na maabudu ni fungulo inaitwa passe partout. Amen. Inafungula kila barriere mu maisha yako. Tuko pamoja? Yoshua sura 6 mstari wa kwanza inasema kwamba Yeriko ilifungwa. Ilikuwa ndani ya sécurité ya barriere Yeriko. Hakukuwa kutoka wala kuingia. Lakini ili kufungula mlango watu waingie, ilibidi watu wafanye nini? Wamusifu Mungu na kumwabudu. Wakati balianza kuimba na kucheza, barriere ikafanya nini? Ikaanguka na wakaanza kupita. Amen, amen. Napenda kuonesha ya kwamba yawezekana shetani anafunga maisha yako, anakuwekea mabariere mu maisha yako, lakini leo ukimtukuza Mungu na kumusifu, bariere zote zitaanguka na utaingia ndani ya baraka yako. Kuna mtu akichezea Mungu hapa ataingia mundoa yake, akichezea Mungu hapa ataingia mukazi yake, akichezea Mungu hapa atavoyager en Europe. Ukichezea Mungu leo, bariere zote zenye shetani aliweka zitaanguka. Fungulo ya kwenda mundoa haina bote yako. Amen, amen. Kuko dada mmoja tulikuwa naye kule kanisa yetu, alikuwa mzuri lakini hakujua siri ya kufungula ndoa. Amen, amen. Sasa akaanza kujitafutia mafungulo yeye mwenyewe. Unaona fungulo alikuwa alianza akasema, bongo hivi gisi nachelewa sana, nianze mbele labda kuchubula ngozi. Akaanza kuchubula ngozi, kuemployer. Bon, abibambike. Ile fungulo haifanye nini? Haifungule ndoa. Akashanje. Akasema labda makiki yangu ni ya munene. Akatosha makiki yote, anatosha makiki, ndio anafanya hivi, eh? Anafanya vema. Sasa iko napita mbarabara, iko nafanya, iko nasalimia bagarso, bonjour, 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 bonjour. Amunione, amunione. Anaona ile hairepondre, anarudia. Anaenda kuongeza mashifon huku, eh? Huko anaongeza mashifon ndio anakuwa madraguleze. Sasa iko natembea. Iko natembea. Hamunione kule. Hamunione kule. Habifanye kitu. Amen, amen. Akashanje mapantalo, habirepondre. Mais siku alijienregistre mu comité ya louange et adoration, akafanya juma moya, akapata Bwana, na leo yuko Afrique du Sud. Amen, amen. Binye bilishindikana kwa nguvu yako, kwa akili yako, kwa pesa yako, ukimusifu Mungu leo na kumwabudu na kuhakikishia vitawezekana. Sababu sifa na maabudu ni fungulo, inafungula kila bariere ndani ya maisha yako. Kila bariere. Sifa na maabudu ni kama vile maji. Hawezi fungia maji njia. Si ndio vile? Eske source ya mtoni utaifungia njia? Ukipima kufunga hapa inatobola pale. Ukifunga pale inatobola hapa. Ukifunga hapo utachoka tu. Ukifunga kote inapanda yulu. Na ndio vile mtu mwenye anakuwa na msifu Mungu na kumwabudu. Balozi mapepo hawezi funga maisha yake. Bakifunga gauche, Mungu anafungula droite. Bakifunga droite, Mungu anafungula o, anafungula amba, na banachoka banasema huyu ni mtoto wa Mungu huyu. Chapia Bwana makofi na vikelekele. Sababu anastahili. Amen. Sifa na maabudu. Unajua sifa na maabudu ni kama vile ukielewa mzuri, ni kama vile Recitation tulikuwa nasomaka kwa masomo Le Corbeau et le Renard. Unaikumbuka? Unaona, pour que corbeau, donc renard apate ile fromage, ilibidi aanze kumsifu. Tuko pamoja? Anaanza msifu corbeau. Anamusifu, anamusifu, anamtukuza. Mwa ile kizunguzungu ya masifa mingi mingi anaangusha fromage. Amen, amen. Ndio vile Mungu naye baraka yake yote iko nao mikono yake tu. Inabidi umusifu na kumtukuza. Mwa ile butamu butamu mingi anakubariki tena, anakubariki tena, anakubariki, anakubariki tena, anakuongezea tena, anakuongezea. Juu tu ya kizunguzungu ya sifa, sababu unajua ilituma Mungu abariki Sara ili azae mtoto ni butamu ya chakula. Amen, amen. Wakati Mungu alipenda enda achome Sodoma na Gomora, bakapitia kwa Ibrahimu. Ibrahimu akamata akawapikia chakula kupitia bibi yake Sara. Mungu akakula chakula. Amen, amen. Sasa iko nakula ile butamu ya chakula, akaanza sema maneno. Sara, unajua kupika? Ubarikiwe hii mwaka utapata mtoto. Na ndio vile wakati Mungu anakula chakula ya kiroho ambao ni sifa na maabudu, kuna kuwa maneno anasemaka juu ya maisha yako wewe. Wakati uko na msifu na kumwabudu, Mungu iko na bariki maisha yako, anaiendelesha mbele, anaifanya, donc anakusaidia sababu tu unajishusha ndani ya vumbi na kumsifu na kumtukuza. Amen, amen. Nani atacheza leo? Kama kuko mtu atacheza leo, apepe mbele Bwana. Pepea mbele Bwana leo. Sasa hapa tunataka sasa kuingia mu dance. Bo, moderateur njoo anajua sitamuingilia mkazi yake. Amen, amen. Mimi nakutayarisha tu kusema kwamba tunataka mtukuza Mungu. Kama ule mwiko pembeni yako anakujenejene sana, changer position, changer place. Amen, amen. Kama ni huku unapita kule, kama ni huku unapita, tukujikute huru. Leo hii inabidi Mungu aandike siku ya leo na aikumbuke. Wakati utalia Mungu anajibia. Na machache haya Mungu ayabariki kwa jina la Yesu Kristo. Amen.